Abraham and the father of Nahor, dwelt on the other side of the river in old times, and they served other gods. Underline the word other gods.
Piga mstari hapo kwenye mstari wa chini ya miungu mingine.
Then I took your father Abraham from the other side of the river, led him through all the land of Canaan, and multiplied his descendants and gave him Isaac. To Isaac I gave Jacob and Esau. To Esau I gave the mountains of Seir to possess. But Jacob and his children went down to Egypt. Also I sent Moses and Aaron, and I plagued Egypt according to what I did among them. Afterwards I brought you out. Then I brought your father out of Egypt, and you came to the sea, and the Egyptians pursued your fathers with chariots and horsemen to the Red Sea. So they cried out to the Lord, and he put darkness between you and the Egyptians, brought the sea upon them and covered them. In your eyes saw what I did in Egypt. Then you dwelt in the wilderness a long time. And I brought you into the land of the Amorites, who dwelt on the other side of the Jordan, and they fought with you, but I gave them into your hand that you might possess their land, and I destroyed them from before you. Then Balak the son of Zippor, king of Moab, arose to make war against Israel and sent and called Balaam the son of Beor to curse you. But I will not listen to Balaam. Therefore, he continued to bless you. So I delivered you out of his hand. Verse number 12. Then you went over the Jordan and came to Jericho. The men of Jericho fought against you. Also the Amorites, the Perizzites, the Canaanites, and the Hittites, the Girgashites, the Hivites, and the Jebusites. But I delivered them into your hand. I sent hornet before you, which drove them out from before you. Also the two kings of the Amorites, but not with your sword or with your bow. I have given you a land for which you did not labor, a city which you did not build, and you dwell in them. You eat of the vineyards and olive groves which you did not plant. Now, therefore, fear the Lord, serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the river and in Egypt. Serve the Lord. And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Read verse number 14 and 15 kindly.
Basi mstari wa 14 na 15 Biblia inasema hivi: basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Mstari wa 15, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Father, we thank you for this afternoon.
Baba, tunakushukuru sana dhuhuri ya leo.
Because of your word, King Jesus.
Kwa ajili ya neno lako e Mfalme Yesu.
This is the bread of life, Lord.
Huu ni mkate wa uzima e Bwana,
We are before you, Jehovah Lord.
na tuko mbele zako e Bwana.
Want to hear and feed from this bread, Lord.
Tunataka tukasikie na tukaumege mkate huu Bwana.
It is my humble prayer, Lord Jesus,
Ni ombi langu kwa unyenyekevu e Bwana,
that you may minister to us your oracles, Lord.
ndiposa ukautuhudumie neno lako e Bwana.
We stand against every spirit which is not of the Lord.
Tunasimama kinyume na kila roho isiyo ya Mungu
In the mighty name of Jesus Christ,
kwa jina la Yesu Kristo,
and allow your Holy Spirit to take preeminence and reign in our midst.
na tunaruhusu roho wako akatamalaki na kutawala miongoni mwetu.
Have your way, Lord, in our midst.
Chukua usukani miongoni mwetu.
In Jesus' name we pray and we believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
I believe you are fine in the Lord.
Ninaamini msalama katika Bwana.
These are the words of the servant of the Lord, Joshua.
Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Yoshua.
And it is termed to be his last words in his life.
Na hivyo basi kafanyika ndiyo maneno yake ya mwisho maishani mwake.
This is the last words of our brother Joshua, who had taken over from Moses.
Haya ni maneno ya mwisho ya mtumishi Yoshua aliyechukulia usukani kutoka kwa Musa.
He knew what had happened with the children of Israel.
Tunafahamu kilichowatendekea wana wa Israeli.
Joshua knows what is happening with the children of Israel.
Yoshua analewa kile kilitendeka kwa wana wa Israeli.
Joshua is in Egypt.
Yoshua yuko pale Misri,
He is leaving Egypt.
yeye anaishi pale Misri.
And he left Egypt.
Na hivyo basi akatoka Misri
He went to the Red Sea.
akaenda bahari ya Shamu pamoja na wana wa Israeli.
He is with the children of Israel. He knows what the children of Israel went through
Anaelewa walichokipitia wana wa Israeli pale nje ya Misri
in the land of Egypt and in the middle of the Red Sea.
na pale katikati ya mto.
He witnessed what happened to the children of Israel.
Alishuhudia kilichowatendekea.
He is actually the victim.
Aha.
He is one of the victims.
Yeye ni mmojawapo ya baadhi
Had it been it was death,
ya kwamba hadi kifo chake
ingekuwa ni kifo, Joshua could be among the people who could have died in the Red Sea.
ingekuwa ni kifo. Yoshua angekuwa baadhi ya wale walioangamia pale bahari ya Shamu.
So he saw what happened.
Hivyo basi aliona kilichotendeka.
He reviewed, the Bible says, after Joshua had reviewed,
Biblia inasema ya kwamba baada ya Yoshua
he called the children of Israel
aliwaita wana wa Israeli, akawaita kwenye faraga,
unto the assembly. Among them were their officers.
na miongoni mwao wa maafisa
There were their leaders.
palikuwa viongozi.
And this is what he's telling them.
Na hivi ndivyo aliwaambia,
I want you to make a decision today.
ningependa mfanye uamuzi leo ya kwamba nimechoshwa na kugeuka kwenu,
I am sick and tired of your turnaround, because I was with you in the wilderness.
kwa sababu nilikuwa nanyi jangwani,
I saw what the Lord did in the Red Sea.
niliona kile Bwana alifanya bahari ya Shamu,
I saw the way the Lord struck Egypt.
niliona vile Bwana alipiga Misri,
I counted the 10 plagues God gave to the Egyptians.
nilihesabu mapigo 10 kwa Wamisri,
Up to the 11th one is killing the army of the Egyptians in the Red Sea.
na kwa 11 anaangamiza jeshi la Misri.
I saw what the Lord has done.
Niliona vile Bwana alifanya,
But you did not obey the Lord even though you saw what he did.
lakini hata hivyo kumtii Bwana baada ya hayo yote,
Even in the wilderness, after knowing what God has done,
hata pale jangwani baada ya yale Mungu ametenda, enyi bado hamkumtii Bwana.
you still did not obey the Lord. But today I have called you here.
Lakini leo nimewaita hapa,
I want to talk to you, sons of God.
nataka ninene nanyi enyi wana wa Mungu.
I want to tell you that I want to make a decision.
Ningependa mfanye uamuzi.
I also want you to make a decision.
Ningependa mfanye uamuzi.
Whose God are you going to serve?
Ni Mungu yupi mtakayemtumikia?
Is it the Lord of the land on which you are staying?
Je, ni Mungu wa Miungu mnayoishi, Mungu wa Waamori, Mungu wa Girgashite.
the God of the Amorites, the God of the Girgashites. But for me, I want to make my own personal decision.
Lakini kwangu ningependa nifanye uamuzi.
People have made decisions.
Watu wamefanya uamuzi.
We have seen Pastor Benny is making a decision
Tumeona mchungaji Ben wamefanya uamuzi
of solemnizing his marriage.
wa kusherekea ndoa yao.
He is going to do that one
Ndio atafanya hilo
out of the decision they have made as a family.
baada ya uamuzi walioamua kama familia.
We have made decisions before.
Tumefanya uamuzi kabla.
The best decision we have ever made is to follow Christ.
Chaguo bora tuliofanya ni kumfuata Yesu.
People have made decisions to marry.
Watu wamefanya uamuzi kuoa.
People have made decisions to steal.
Watu wamefanya uamuzi
People have made decisions to rob.
Watu wamefanya uamuzi kuiba.
People have made diverse decisions in life.
Watu wamefanya uamuzi tofauti.
But every decision you make has a consequence.
Lakini kwa kila uamuzi basi una majuto.
Every decision you make whatsoever has a consequence.
Kila uamuzi unaofanya una matokeo.
The Bible says, when the affliction reached God of the children of Israel in the land of Egypt, when the afflictions of the Israelites reached God, mateso,
Biblia inasema wakati mateso ya wana wa Israeli yalimfikia Mungu,
then God decided, I'm going to rescue these people.
hivyo basi Mungu akiwa mbinguni akaamua atakuja kuwakomboa watu hawa.
I'm going to deliver the children of Israel out of the hand of the Egyptians.
Nitaenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwa Misri.
And the Israelites made a decision to follow the voice of the Lord.
Hivyo basi Waisraeli wakaamua kufuata sauti ya Bwana.
These are the decisions people do make in life.
Haya ndiyo maamuzi ambayo watu hufanya maishani.
And we have always made decisions.
Na ningependa pia wengine wanafanya uamuzi,
And I know the decisions we have made,
na ninajua zile uamuzi tumefanya
they are consequently to our lives today.
ya kwamba pia yana matokeo ama yameathiri na maisha yetu.
We are the product of our past decisions.
Sisi ni matokeo ya chaguo letu.
The decisions we made before,
Chaguo ama uamuzi tuliofanya,
we are the product of those decisions.
sisi ni matokeo ya maamuzi yetu.
Now, Joshua, the leader of the children of Israel, he called the children of Israel.
Hivyo basi Yoshua kiongozi wa Israeli akawaita wana wa Israeli, akawaita viongozi wao, akaita viongozi wao,
He called their heads. He called their leaders. He called the priests unto them.
akawaita,
And they presented them before the Lord.
na hivyo basi akawapeana mbele za Bwana.
And this is what the Bible is saying.
Na Biblia hivi ndivyo inavyosema.
Then Joshua presented them before the Lord.
Yoshua akawapeana mbele za Bwana, akawaambia hivi,
And he told them, I know what the Lord has done.
ninajua yale Bwana amefanya.
We can count what the Lord has done upon our lives.
Tunaweza hesabu yale Bwana amefanya.
God has given you a job.
Bwana amekupa kazi,
God has given you a family.
Bwana amekupa familia,
God has given you protection.
Bwana amekulinda,
God has given you safety.
Bwana amekuhifadhi.
It is not by our mighty.
Sio kwa uwezo wetu.
The Bible says it is not by your arrow.
Biblia inasema sio kwa uweza, sio kwa mshale na uta,
It is not by your bow that you were able to withstand
ya kwamba unaweza kushinda
against the people who attacked you.
dhidi ya wale wanaokushambulia,
But it was by the grace of the Lord.
lakini ni kwa neema ya Bwana.
Now Joshua is saying, therefore listen.
Yoshua anasema hivyo basi nisikize.
Verse number 14.
Mstari wa 14,
The Bible says, now therefore,
Biblia inasema hivyo basi
fear the Lord.
mcheni Bwana.
We need to fear the Lord of what he has done.
Tunapaswa kumcha Mungu kwa yale ametenda.
The fear Joshua is talking about,
Ile hofu Yoshua anazungumzia
it is not the fear of unknown.
sio yani sio kucha ama patupu, yana pasipokuwa na kitu cha kuogopa.
Sio kuogopa.
Sio kuogopa tu.
The fear we are talking about
Ile hofu tunayoinenea ni kumcha.
ni kumucha. The Swahili name
Jina ama tamko la Swahili
can be called kumcha
linaweza tajwa kumcha
and then kuogopa.
ama pia kuogopa.
But the English is using fear.
Lakini kimombo kinatumia Kuogopa.
Now, Now the Bible is saying, now fear the Lord.
Hivyo basi Biblia inasema, hivyo basi mche Bwana,
Sio kuogopa Mungu now.
sio kuogopa Mungu.
Now fear the Lord because of what he has done.
Basi mcheni Bwana kwa yale ametenda,
It is not by our mighty that we are in Canaan.
sio kwa uwezo wetu tuko Kanaani.
We are in Canaan because the Lord was pleased.
Tuko Kanaani kwa maana ilimpendeza Bwana,
Because of the favor of the Lord.
kwa sababu ya kibali cha Bwana.
We are not singers because we qualified.
Sisi sio wokovu kwa sababu tulihitimu,
We are worshipers not because we qualified.
si kwa sababu sisi ni waabuduaji tu tulistahili,
We are preachers not because we qualified.
si kwa maana sisi ni wahubiri maana tulistahili.
This is just by the grace of the Lord.
Hii ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema ya Bwana
This is just by the grace of the Lord that we can stand before you and minister.
tunaweza simama na kuhudumu.
Now the Bible is saying, I want you now to fear the Lord
Hivi basi Biblia inasema, nataka mche Bwana
and serve him with sincerity.
na mtumikie kwa moyo mkunjufu.
Amen. And serve God with the sincerity of the heart.
Na hivyo basi mtumikie na moyo ulio wazi.
You can serve God
Unaweza mtumikia Mungu
imperfectly. Bila kukamilika.
bila kukamilika,
But you can never serve God in sincerity.
lakini huwezi mtumikia Mungu katika ukweli ama uwazi.
Get it clear. You can sing a prayer song in worship.
Unaweza kuimba nyimbo za ibada
Za uombezi.
za uombezi katika ibada,
In worship. And the people will be deep in worship
na watu watazama kwenye ibada
because of the status of your heart.
kwa sababu ya hali ya moyo wako,
But you can never be immoral
lakini huwezi kuwa kwenye
and sing a worship song
na uimbe nyimbo za ibada
and make people enter into deep worship
na uzamishe watu katika ibada
because there is no sincerity of the heart.
kwa sababu hakuna ukweli wa roho.
Now, Joshua is saying, this is what he's saying.
Yoshua hivi basi anasema, hivi ndivyo Joshua anasema,
Now serve the Lord with sincerity.
basi mtumikieni Bwana katika,
Open your heart unto the Lord.
fungueni mioyo yenu kwa Bwana,
Then you may serve him with sincerity.
nanyi mtamtumikia kwa ukweli ama kwa haki.
And then he's saying, in sincerity and in truth,
Hivi anasema katika ukweli na katika moyo mkunjufu.
you can serve God falsely.
Unaweza mtumikia Mungu kwa kulazimishwa.
We have people in the church
Tunao watu kanisani
who comes to church because pastor is around.
wao hudhuria kanisa ama ibada kwa sababu mchungaji yupo.
Not here, so I don't want stones.
Hivi basi sio hapa, sitaki ujishuku,
Stack stone. I don't want stones. I don't. Sitaki kupigwa mawe. So it is not here.
sitaki hivi, si hapa.
We have people who come to church because somebody will see them.
Tuna watu ambao huja kanisa kwa sababu mtu atawaona,
But the Bible says, I want you now to serve God with the sincerity of the heart
bali Biblia inasema nataka mtumikie Mungu kwa moyo mkunjufu katika ukweli.
and truth. John chapter 4, verse number 21 to 3, it says, for God is a spirit, and he is seeking them who worship him in spirit.
Yohana mlango wa 4, kwa maana Mungu ni roho na anawatafuta wamwabuduo katika roho,
And them who will worship him in truth and in spirit.
na wale watakao mwabudu katika kweli na roho.
So, there are people who can worship God falsely.
Kuna watu wanaweza abudu Mungu kwa kulazimishwa.
These are the hypocrites Jesus is talking about, the Pharisees.
Hawa ndio manafiki ambao Yesu anazungumzia.
They are physically humble
Wao ni wanyenyekevu kwa kuangalia katika ibada.
in their service. Now Joshua is talking to them
Hivi basi anawanenea,
and he's telling them, I know you have been insincere in your worship.
anawaambia hivi, ninajua mmekuwa wazi katika ibada yenu,
I know you have been not truthful in your worship.
ninajua mmekuwa waaminifu kwenye ibada,
But my urge and beg today,
lakini ombi langu leo,
I want you to serve God in sincerity.
ningependa mtumikie Mungu katika moyo mkunjufu.
I want you to serve God in truth.
Nataka mtumikie Mungu katika ukweli.
I want you to serve God in the spirit.
Nataka mtumikie Mungu katika roho.
Then Joshua is saying downwards,
Yoshua anasema mstari unaofuata,
and put away the gods which your fathers served on the other side of the river.
na muweke mbali miungu ambao baba zenu waliabudu ng'ambo ya mto.
These people came out of Egypt.
Watu hawa walitoka Misri, Wakaacha Misri,
They left Egypt But they never left the Egyptian lifestyle.
lakini zile tabia hawakuziacha.
They came out with the Egyptian lifestyle.
Walikuja na hizo tabia za Kimisri
They wanted to worship God with the Egyptian lifestyle in the church.
na wakataka kumtumikia Mungu na hizo tabia za Kimisri.
We have a church nowadays
Tuko na kanisa hivi leo
whereby we have taken people also out of the world,
ambapo tunatoa watu wa ulimwengu
and they have come to the church with the world lifestyle in the church.
na wamekuja na hizo tabia za kiulimwengu kanisa.
Joshua is telling us today, we can decide to worship God,
Yoshua anatuambia leo tunaweza kufanya uamuzi kumtumikia Mungu,
that we are not going to worship him with the worldly lifestyle in the church.
lakini sio tumwabudu ama kumtumikia na tabia za kiulimwengu.
This is the decision somebody can make.
Huu ni uamuzi mtu anaweza fanya.
You can decide to worship God in truth.
Unaweza amua kumtumikia Mungu katika ukweli.
You can decide to worship God in truth and in sincerity.
Unaweza amua kumtumikia Mungu katika ukweli na uwazi.
Because Joshua is saying in verse number 15,
Sababu kwenye mstari wa 15 Yoshua anasema,
and if it seems evil.
na iwapo ni inaonekana ama kama ni ubaya kumtumikia Mungu.
The Swahili word there is not good.
Neno la Kiswahili hapa,
You can help me say that it is not good. The Bible is calling it evil.
Biblia inasema
That is what you said, Pastor Emmanuel, and that is what is in the Bible, in the Swahili one. But it is called evil. If it is evil,
iwapo ni vibaya ama ni uovu.
yes, that's the right word.
Haleluya.
If it is evil
Iwapo ni uovu
that we are serving God,
ya kwamba tunamtumikia Mungu,
that if it is evil that we are going to serve God in our land,
iwapo ni uovu ya kwamba tutamtumikia Mungu kwenye nchi yetu.
I want you to understand this sense today.
Ningependa uelewe wazo hili leo.
This is what he's saying.
Hivi ndivyo anavyosema,
And if it seems evil to you to serve the Lord,
na iwapo ni uovu kwenu kumtumikia Bwana,
then choose for yourself today.
basi jiamulieni ama jichagueni ama uamueni.
Make a decision today.
Fanya uamuzi leo,
Who are you going to serve and how?
yule mtamtumikia na kwa jinsi gani.
Because the Bible says, serve God in truth and in sincerity.
Kwa sababu inasema mtumikieni Bwana katika moyo mkunjufu na ukweli.
How are we going to serve God? How are we going to serve God?
Je, tutamtumikia Mungu aje?
In sincerity and in truth.
Katika moyo mkunjufu na ukweli.
Now the Bible says, it is evil to serve God, the other gods.
Biblia inasema ni uovu kutumikia miungu mingine,
But if it is evil that we are serving our God,
lakini iwapo ni uovu kumtumikia Mungu wetu,
because I know what I have seen.
maana ninajua ninayo yale nimeona, nimetembea na Bwana
I have walked with God from Egypt.
toka Misri.
Actually, Joshua and Caleb are the very few people who managed to come out of Egypt and reached Canaan.
Ama kweli Yoshua na Kalebu ndio baadhi ya wachache walioweza kufika nchi ya Kanaani.
It is only theologians who can support me, but I know majority of you will say no.
Wanatheolojia ndio wanaweza niunga, lakini wengi wenu mtasema la.
It is Joshua and Caleb who are able,
Ni Yoshua tu na Kalebu ambao waliweza.
among the very few, there were some
Palikuwa na baadhi ya wachache.
who, among them were Joshua and Caleb.
Baadhi yao ilikuwa ni Kalebu na Yoshua.
But the other generation was killed in the wilderness
Lakini kile kizazi kingine kiliangamizwa kwenye jangwa kwa sababu ya kugeuka kwao.
because of their turnaround. They could see what God has done.
Wangeshuhudia yale Mungu ametenda,
The next day they do the opposite.
na kesho yake wanafanya kinyume.
They are the same people God is helping to cross the Red Sea.
Ni watu hao Mungu anawasaidia kuvuka bahari Shamu.
After they cross the Red Sea, they are the same people who will complain for having no water.
Baada ya kuvukishwa ndio wanalalamika kwamba hawana maji.
They are the same people who complain having no water.
Ni watu hao wanalalamika kwamba hakuna maji.
And God commands Moses to strike the rock and produces water.
Hivyo basi Mungu anamwamuru Musa apige ama azungumze na mwamba utoe maji.
And the next day, they are the same people who are going to complain for having no food.
Na kesho yake pia walalamika kuwa hawana chakula.
After God providing for manna,
Baada ya Mungu kuwapea mana,
these are the same people who still complain of having no visible God.
ni watu hao wanalalamika kwamba hakuna Mungu wanayemuona.
And then Aaron is going to make them a calf and they'll worship it.
Basi Haruni ataenda kuwatengenezea miungu.
So Joshua Saw them.
Hivyo basi Yoshua akawaona.
And then he just saw what they were doing.
Hivyo akaona vile walikuwa wanafanya.
Now this is the time he's telling them,
Hivyo basi anawaambia hivi, ningependa mfanye uamuzi leo,
I want you to make a distinction today. Who are you going to serve?
yule mtakayemtumikia,
If it is the God of the land
iwapo ni miungu ya dunia ama ya nchi ya Misri,
where we stay,
mahali ambapo tunaishi,
then choose for yourself.
basi chagueni.
But Joshua said from his heart, even if you say you are going to serve the adulterers, if you are going to serve the gossip of this land, if you are going to serve with other people, if you are going to serve fantasies in the altar,
Lakini Yoshua akasema moyoni mwake, hata mkisema mtaabudu miungu mingine, iwapo mtaabudu miungu ya nchi, iwapo mtaenda kuabudu watu wengine, iwapo mtatumikia,
sarakasi katika madhabahu. But for me today, I make a decision that I am going to serve my God, me and my house.
lakini kwangu leo ninafanya uamuzi ya kwamba nitamtumikia Bwana, mimi pamoja na nyumba yangu.
I don't mind
Sijali
what decision you're going to make.
ule uamuzi mtakaenda kufanya,
But for me, let it be known to you, my brothers and my sisters, I am going to serve God with sincerity of the heart
lakini kwangu ijulikane kwenu, nitamtumikia Bwana na moyo mkunjufu na pia kwa ukweli.
and truth. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are living in a country and in a world
Tunaishi katika ulimwengu na nchi
whereby the altar has been made a platform for fantasy.
ambapo madhabahu yamefanyika mahali
Pasarakasi.
pa sarakasi. Asante.
And then people, they want to use the altar for many other things,
Hivyo basi wengi wanatumia madhabahu kwa shughuli nyingi.
including politicians.
Pia wanasiasa pia wanahusika.
They come to the altar to make their own,
Wanasiasa wanakuja kwenye madhabahu na kufanya mambo yao,
and they want to sell their own whatever.
na pia wangependa kuuza manifesto yao ama sera zao.
But the church whereby they have made a decision
Lakini kanisa ambalo limefanya uamuzi
to serve the Lord Almighty with sincerity and truth is whereby the politician will walk in and they will tell the politician, sit down like another member,
kumtumikia Bwana Mwenyezi katika moyo mkunjufu na ukweli, pale ndio wanasiasa wataingia na wataambia wanasiasa ya kwamba wewe kaa chini kama shirika yote ule, sikiza neno la Bwana
listen to the word of God, and walk out, go home
na utoke nje kama uende nyumbani.
without even being given a chance to speak.
Bila hata kupewa fursa ya kuzungumza.
That is a remnant church.
Hilo ndilo kanisa teule,
The church which has made a remnant decision.
kanisa ambalo ni teule.
We can make a remnant decision, my brothers and my sisters, that we are not going to live the same as others, because we are a peculiar people.
Tunaweza fanya uamuzi teule ya kwamba tutaishi kama wengine, sababu sisi ni watu teule.
The Bible says that we are a royal priesthood, a chosen generation.
Biblia inasema kwamba sisi ni kizazi teule.
Praise the Lord.
Hallelujah.
We are not like them.
Sisi hatufanani na wao.
That is why the Bible says, as Dad told us in the morning in 2 Corinthians chapter 6,
Ndiposa Biblia inasema hivi, kama vile dada alituambia katika Korintho wa pili 6,
that get out of them.
tokeni miongoni mwao.
We need to get out of this world.
Lazima tutoke kwenye ulimwengu huu,
When the world is doing their own way, in their own lifestyle, we need to live a peculiar life, having made a remnant decision.
maana ulimwengu wana njia zao, wana tabia zao. Tunapaswa kuishi maisha pekee, kwamba tumefanya uamuzi wa kimasalio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You don't have to make a decision like everybody else.
Si lazima ufanye uamuzi kama wengine.
This is a time whereby we see David.
Huu ni wakati ambao tunaona Daudi,
Saul is trying to kill him.
Sauli yuko tayari kumwangamiza.
And Saul comes to Jonathan, his son.
Na hivyo basi Jonathani mwana wa Sauli,
And then Saul is coming to Jonathan.
na Sauli anakujia mwanae Jonathani.
And he's telling Jonathan, I want you to kill David on my behalf because I can't reach him.
Anamwambia Jonathani, ningependa uangamize.
Listen, if it was in our country,
Iwapo ingekuwa ni katika nchi yetu,
Jonathan could have killed David.
Jonathani angeua Daudi,
Because we see all the assassination we see around.
kwa sababu yale maangamizi tunayoona ni maangamizi ya kusalitiana.
It is assassination of betrayal. Saul Is envying Jonathan, is envying David.
Ya kwamba Sauli anamuonea wivu Daudi.
Wivu. And then he's sending his son.
Na hivyo basi anamtuma mwana wake.
He's telling him, you know you are the next king.
Anamwambia hii, unajua wewe ndio mfalme,
This man is taking your seat.
huyu mtu anachukua kiti chako, hivyo basi nataka umuue.
So I want you to kill him. I want you to kill him. Go read Samuel, 1 Samuel chapter number 19. You see those things.
Samueli wa kwanza 19, enda usome pale.
And then the Bible says, because of the love of Jonathan to David, Jonathan goes to David and he calls David.
Na Biblia inasema hivi, kwa sababu ya ule upendo wa Jonathani kwa Daudi, Jonathani anamuita Daudi, anamwambia,
Listen, Jonathan is making a remnant decision.
sikiza, Jonathani anafanya uamuzi wa kisalio.
This is a decision very few of us can make.
Huu ni uamuzi ambao wachache wetu wanaweza fanya.
Your dad is telling you, you are the next king.
Baba yako anakuambia wewe ndiye mfalme unayefuata,
And this is the man who needs to take over from you.
na huyo ndiye mtu anayestahili kurithi.
If you don't eliminate him, he is going to take over.
Usipomwondoa atachukua usukani, enda umuue.
Go kill him. And then Jonathan comes to David. He's telling David,
Hivyo basi Jonathani anaenda kwa yule Daudi.
you know what?
Unajuaje Daudi?
My dad wants to kill you. This is a remnant decision.
Baba yangu anataka kukuua. Huu ni uamuzi wa kisalio.
We see upcoming preachers.
Tunaona wahubiri wanaokuja,
We see upcoming worshippers.
tunaona waabuduaji wanaochipukizi,
Instead of you getting hold of their hands and walking with them,
badala ya kuwashika mkono na kutembea na wao, basi unawakanyanga vichwa
you step on their head. And then you make sure they can never surpass
na unahakikisha ya kwamba hawatawahi kukushinda.
the spirit of Saul.
Hiyo ni roho ya Sauli,
The spirit of Saul.
roho ya Sauli.
But the Bible says, Joshua make a decision of serving God, me and my household.
Lakini Biblia inasema kwamba Yoshua akafanya uamuzi kumtumikia Bwana yeye na nyumba yake.
This is the decision you can make.
Huu ni uamuzi wewe unaweza fanya,
Like the Jonathan decision he made.
kama vile Yonathani alifanya uamuzi akamwambia Daudi,
And he told David, my dad wants to kill you. Run for your life.
baba yangu anataka kukuua, kimbia ama torokea maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can make a remnant decision. Even if we are in a corrupted world,
Hata kama tuko kwenye ulimwengu ambao umechafulika, tunaweza kufanya uamuzi wa kisalio.
you can still make a remnant decision.
Unaweza bado fanya uamuzi wa kisalio.
A decision whereby everybody is wondering, why could you make that decision? You had an opportunity to do this and you say, I will not do it.
Na watu wanakushangaa, mbona ulifanya uamuzi huu?
Because we are a peculiar generation.
Kwa sababu sisi ni kizazi
A royal priesthood.
ya kwamba kizazi cha kiufalme.
Kisasi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are a royal priesthood. We can make a decision which is a remnant one.
Sisi ni kizazi cha kiufalme, tunaweza fanya uamuzi wa kisalio.
When other worshippers are worshiping like our brother from Eastern side,
Wanapoabudu kama ndugu zetu wa upande wa
Mashariki, we can decide to worship.
mashariki. Thank you. Mashariki. Tunaweza amua kuabudu.
We can have to make a remnant worship in the church.
Tunaweza fanya ibada hapa kanisani.
You can raise up and worship and reach the heart of God
Unaweza inuka na uguze moyo wa Mungu na moyo mkunjufu na ukweli.
with the sincerity of the heart and truth. You don't want to do things the way the world is doing.
Si lazima ufanye ama ipasi kufanya vile ulimwengu unafanya mambo.
You need to do the things the way God has structured you.
Unapaswa kufanya mambo vile Mungu amekuunda.
What is suppressing us?
Kile ambacho kinatufinyilia
It is what we call the spirit of competition.
ni kile kinaitwa roho wa mashindano.
You want to do better than our sister,
Unataka kufanya zaidi ama bora ya dada yetu,
Miss William.
mke wa William.
I remember some time back when we used to dance that one, because where I came from, we used to go to Western.
Na nikumbuka wakati tulikuwa tunacheza
And you remove your coat and do it perfectly.
na ungevua koti lako na unacheza kimakini.
So you want to do the way she's doing. That is how she has been graced.
Unataka kufanya vile ama unataka kuiga vile anafanya vile.
The spirit of competition will kill the spirit of remnants in you.
Roho wa mashindano itaua roho ya Kisalio ndani yako.
The Bible says Nehemiah, when he heard a bad report about Jerusalem and Judah,
Biblia inasema Nehemia aliposikia habari mbaya juu ya Juda,
the Bible says Nehemiah was a very glad man, a happy man who used to serve the king.
Biblia inasema kwamba Nehemia alikuwa mtu mwenye furaha ambaye alimtumikia mfalme,
Yes, a jovial man before the king.
mtu aliye mchangamfu mbele za mfalme.
But the moment he had a report about Judah, actually is the one who inquired about the Judah.
Lakini aliposikia habari juu ya Juda, yeye ndiye alifuatilia ama kuulizia juu ya Juda.
The Bible says when he inquired about Judah,
Biblia inasema alipoulizia juu ya Juda
and he was given a bad report about Jerusalem.
na akapewa habari mbaya juu ya Jerusalem,
The Bible says in Nehemiah chapter 2 verse 1, the next day when Nehemiah was before the king,
katika Yeremia mlango wa 2 mstari wa 1, hiyo siku iliyofuatia Nehemia alipokuwa mbele ya mfalme,
he was so gloomy and he was so sad
yeye akaghadhabika na akawa na huzuni.
that the king asked Nehemiah,
Lakini mfalme akauliza Nehemia,
why are you so sad before me?
mbona umekasirika mbele zangu?
Your countenance has never been the same.
Ya kwamba uso wako
I have known you to be so jovial.
ninakujua kuwa mtu ambaye amechangamka.
What has happened to you? Are you sick?
Kitu gani kimekufanyikia?
Are you sick?
Je, wewe ni mgonjwa?
But the Bible says, then Nehemiah asked the king, how can I be glad?
Bali Biblia inasema Nehemia akauliza jambo hili, je, nitafurahiaje?
How can I be jovial when the wall in Jerusalem has been destroyed,
Nitafurahiaje wakati ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, imevunjwa
has been broken, and the gates in Jerusalem have been burnt by fire?
na malango ya Yerusalemu imechomwa?
How do you expect me to be joyous?
Je, ni kitu gani kitanifurahisha?
It is only in our time we walk along the streets and find harlots and we still sing praises.
Ni nyakati zetu tu tunatembea kwenye mitaa na tunapata makahaba na bado tunaimba sifa.
I wonder the kind of generation we are in.
Mimi nashangazwa na kizazi tulioko.
But for Nehemiah, when he heard of the broken walls of Jerusalem, when he heard of the broken walls of Jerusalem and the burnt gates of Judah,
Lakini mbele ya Nehemia aliposikia juu ya kuta Yerusalemu zimebomoka, aliposikia juu ya malango na kuta za Yerusalemu na Juda ambazo zimebomoka,
the Bible says he was so gloomy, he was so sad, and he told the king.
Biblia inasema ya kwamba akahuzunika, alihuzunika na akamwambia mfalme.
Actually, chapter number 1,
Mlango wa kwanza, Biblia inasema hivi,
the Bible says, when he heard that report,
alipopata habari hii,
he prayed and fasted for many days.
yeye aliomba na kuchukua saumu kwa siku nyingi,
He made a decision.
akafanya uamuzi,
And not just a decision, but a remnant decision.
na sio uamuzi tu, lakini uamuzi wa kisalio.
There were men and women in Babylon
Palikuwa na wanaume na wanawake pale Babiloni
who were bigger, mightier than Nehemiah.
waliokuwa wakuu na wenye nguvu zaidi, lakini wao walikuwa wametulia.
But they were so settled. They used to eat and they forgot everything.
Wao wangekula na kusahau kila kitu,
They just forgot their country.
wangesahau nchi yao.
But when Nehemiah heard about the Jerusalem,
Bali Nehemia aliposikia juu ya Yerusalemu,
the Bible says he was so sad. He prayed and he fasted for many days, making a decision and a remnant decision one.
Biblia inasema kwamba akahuzunika na akaomba na akafunga, kufanya uamuzi na wakisalio.
Then Nehemiah made a decision and he approached the king.
Nehemia akaamua,
And this is what he's telling the king.
akaenda mbele za mfalme, na hivyo ndivyo akamwambia mfalme,
Kindly, the king, if you allow me,
mfalme, ukiniruhusu
I will go and rebuild the broken walls of Jerusalem
nitaenda na nijenge tena kuta za Yerusalemu
and raise up the gates.
na niinue tena malango.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can make a decision of doing what is right before God.
Unaweza kufanya uamuzi ya kufanya kinachofaa mbele za Bwana, na uamuzi huu ni wa kisalio.
And the decision needs to be a remnant one. You don't walk with the crowd.
Wewe usitembee ama haupasi kutembea na umati.
You need to make your own personal decision that this is what I have decided to do.
Unapaswa kufanya uamuzi yako ya kwamba nitainua sifa kwa Bwana,
That I am going to raise up praises for the Lord. That I'm going to raise up worship for my God.
ya kwamba nitainua ibada kwa Mungu.
I don't care about my neighbor, what he's doing.
Sijali jirani yangu anafanyaje,
If he is not kneeling down, I don't care.
asipopiga magoti ni sawa,
If he is not jumping like
William, I don't care.
Asiporuka kama mke wa William ni sawa.
If he is not praising like so and so, I don't care. But I'm going to make a decision that I'm going to raise a standard for my God.
Asiposifu kama fulani ni sawa. Lakini nitafanya uamuzi ya kwamba nitainua, nitasimama kwa Mungu wangu.
Nitainua viwango kwa Mungu wangu.
Asante, nitainua kiwango kwa Mungu wangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can make a remnant decision to raise up, to raise up the standard for our God.
Tunaweza kufanya uamuzi wa kisalia leo, kuinua kiwango kwa Mungu wetu,
Because the world we are in,
kwa sababu ulimwengu tulioko
it is coming so fast.
ya kwamba inakuja kwa upesi sana.
Technology is so high.
Teknolojia iko juu,
You don't have to be left behind.
si lazima ama upasi kuachwa nyuma.
The 4 hours you spend on your WhatsApp and internet and browsing and social media,
Yale masaa 4 ambayo unatumia katika mitandao,
you need to utilize those hours and at least do a remnant thing.
basi unastahili kutumia muda ule na kufanya kitu cha kisalio.
When other people are sending naked pics,
Wengine wanapotuma picha wakiwa uchi,
you can decide to send a scripture for others to get encouraged.
unaweza fanya uamuzi kwa kutuma mstari pale.
That is making a remnant decision.
Huo ni uamuzi wa kisalio.
When others have decided to sleep on Friday, you can decide to make a remnant decision to come and pray.
Wengine wakiamua kulala Ijumaa, unaweza amua kuja kanisani na kuomba.
You see, Nehemiah made a remnant decision of fasting and praying.
Nehemia akafanya uamuzi wa kuomba na kufunga.
Let me ask you.
Wacha nikuulize,
Nehemiah is serving the king.
Nehemia anamtumikia mfalme,
And he is serving the best meal on earth.
naye anakula chakula kilicho kizuri ulimwenguni kwa sababu yeye anamtumikia mfalme.
Because he's serving the king. But he has made a decision that I'm not going to eat.
Lakini yeye akafanya uamuzi, sitakula.
However, how much this food is so delicious,
Ingawaje chakula chenyewe ni kitamu,
I make a remnant decision not to eat.
lakini ninaamua kutokula.
You can make a decision and serve God on another level.
Unaweza fanya uamuzi. Na
We don't have to serve God on the same level always.
si lazima tutumikie Mungu kwa kiwango kile kile.
We need to raise up our standard and serve God on another level.
Tunapaswa kuinua kiwango cha kumtumikia Mungu.
That is a remnant decision we can make.
Huo ni uamuzi wa kisalio.
You don't have to get yourself with your brother.
Si lazima uje na ndugu yako ama ujiunganishe na ndugu yako.
Listen. Listen.
Sikiza.
Listen carefully.
Sikiza kimakini.
My principle, I don't compete.
Sababu ambayo mimi sishindani,
I only compare myself with my calling.
mimi tu ninajilinganisha
Praise the Lord.
kwa mwito wangu. Bwana asifiwe.
Am I doing what I've been called to do? That is final.
Nami kufanya kile ambacho nimeitiwa kufanya ni sawa,
Because I can never sing like Pastor Moses. I can't. I know.
kwa sababu enyewe siwezi kuimba kama mchungaji Musa.
Let me make you laugh kidogo because I see some of you are asleep. When I joined this church,
Wakati nilijiunga na kanisa hili, tulikuwa tunaenda nyumbani,
we were driving home. Then we were talking, how did you see the church?
na hivyo basi tukajadiliana, je, kanisa ilikuwa vipi?
Oh, this, wow. Then my brother tipped a kind of, you see, hey, that brown man, we didn't know your name, my brother.
Ndugu yangu akasema, we,
So that brown man, hey, he sings.
yule ndugu mchingu.
Then I made this joke to them.
Hivyo basi nikawaambia,
If I'm given a chance to sing praises, I'll be the last one in that church.
nikipewa sifa mimi ndio nitakuwa wa mwisho.
So everybody was laughing at me.
Hivyo basi kila mtu akanicheka,
Because I know I'm not good in praises. So that is not my calling.
maana najua mimi si mzuri wa kusifu. Huo sio mwito wangu.
Then Nehemiah knows what he has been called to do.
Nehemia anajua kile ameitiwa.
He is a builder.
Yeye ni mjenzi,
And he decides to make a remnant decision that this is what I've
na akaamua uamuzi wa kisalio
been called to do.
ya kwamba huu ndio mwito wangu.
I want to challenge somebody today that you need to rise up and make a remnant decision.
Natia changamoto leo ya kwamba lazima uinuke na ufanye uamuzi wa kisalio.
If you have been called to preach, preach.
Iwapo umeitwa kuhubiri, hubiri.
And not only preaching, but making a remnant preaching.
Sio kuhubiri tu, lakini kuhubiri kuliko kwa kisalio.
I say you do not hear me. Not only preaching like another person.
Haujasikia? Sio kuhubiri kama mtu yote mwingine.
You need to make a remnant preaching.
Lazima uhubiri.
If you have been called to worship, make people to worship.
Iwapo umeitwa kuabudu, fanya watu waabudu, ongoza watu kwenye ibada.
Lead people to worship. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why do we have fantasy in the church?
Kwa Mbona tuna sarakasi kanisani?
Kwani tuko na sarakasi kanisani? It is because worshippers are sleeping. They are not ready to make remnant decisions.
Ni kwa sababu waabuduaji wamelala, tuko tayari kufanya uamuzi wa kisalio.
Why do we have, how do we call them, preachers?
Tuwaiteje wahubiri je?
You know them. Why do we have them?
Unawafahamu?
Because preachers who have been called to make remnant preaching, they are asleep.
Kwa sababu wahubiri wanaopasa kuhubiri kisalio wao wamelala.
I want to challenge us tonight
Ninakutia changamoto leo,
that we need to make a remnant decision
inatupasa tufanye uamuzi wa kisalio
of serving God with sincerity
kumtumikia Mungu na moyo mkunjufu na pia kwa ukweli,
and the truth, because that is what God is looking for.
kwa sababu hiyo ndio Mungu anatazamia.
That is what the Bible says in John 4:21.
Yohana 4:21.
Because God is a spirit, He is looking
Maana Mungu ni roho, anawatafuta
for those who can worship Him in spirit and in truth.
watakaomwabudu katika roho na katika kweli.
God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, na wamwabuduo lazima waabudu katika roho na katika kweli.
So if you sang a song of worship,
Hivyo basi unapoimba wimbo wa ibada,
if you did sing a song of worship
iwapo wewe unaongoza wimbo wa kuabudu
and the people did not sing,
na watu hawakuimba,
then you must get to know that it was not a worship.
basi lazima uelewe kwamba wimbo wenyewe hukuwa wa ibada.
If you sang a praise song
Iwapo uliimba wimbo wa sifa
and the people did not praise God, get to know that it was not a praise.
na watu hawakusifu Mungu, elewa huo haukuwa wimbo wa sifa.
All that praise, all that worship,
Katika zile nyimbo za sifa na ibada hapakuwa na roho wa Bwana, maana Mungu ni roho,
there was no spirit of the Lord. Because God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth.
na wanaomwabudu lazima waabudu katika roho na katika kweli.
I want to conclude.
Ningependa nimalizie.
We see a man of God
Tunaona mtu wa Mungu
known as Daniel
ajulikanaye kama Danieli katika nchi ya Babiloni.
in the land of Babylon. We see him having a very remnant decision.
Tunamuona akiwa na uamuzi wa kisalio.
The Bible says Daniel prayed 4 times a day.
Biblia inasema Danieli aliomba mara 4 kwa siku.
There were a lot of people who had been taken captive.
Palikuwa na watu wengi walioshikwa mateka
And they had been taken to Babylon with Daniel.
na wakapelekwa Babiloni pamoja na Danieli.
Among them were Shadrach, Meshach, and Abednego.
Miongoni mwao ni Meshach, Shadrach na Abednego.
We have already seen, because we went through the book of Daniel.
Maana tushakipitia kitabu hiki cha Danieli,
We saw Shadrach, Meshach, and Abednego.
tuliona Meshach, Abednego na Shadrach,
What came for them?
kile kilitukia kwao,
The Bible says the king made a statue which was supposed to be worshipped.
ya kwamba mfalme akatengeneza sanamu,
And Nebuchadnezzar raised a statue which was supposed to be worshipped.
na hivyo basi Nebukadneza akasimamisha ama kutengeneza sanamu ya kuabudiwa.
Chapter 3 of Daniel,
Mlango wa 3 wa Danieli,
verse 7 downwards, the Bible says,
mstari wa kwanza kuteremka inasema hivi.
allow me to read that one because we need to
Wacha niruhusu nisome pale
do exactly what, yeah. Chapter, verse number 16. Chapter 3, verse number 16.
mlango wa 3 mstari wa 16.
I will read 15b, then 16. And who is God? Sorry, who is the God who will deliver you from my hands? This is a question Nebuchadnezzar the king is asking Shadrach, Meshach, and Abednego when they have been told to worship the small god Nebuchadnezzar has made.
Na je, ni Mungu yupi atakayewaokoa kutoka mikono mwangu? Ambapo mfalme Nebukadneza anawauliza Shadrach, Meshach na Abednego walipoamriwa kuabudu yule miungu ama yule Mungu ambaye Nebukadneza
And these guys, they told the king will not worship.
hawa jamaa wakamwambia Nebukadneza tutaabudu.
And then the king is asking them, who is this God?
Hivi basi mfalme anauliza, Ni Mungu yupi huyu?
Small g. Who is this God who is going to deliver you from my hands?
Ni Mungu yupi huyu katika herufi ndogo?
Verse number 16, the Bible says, Shadrach, Meshach, and Abednego,
Mstari wa 16 Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego
they raised their voice unto the Lord
wakamjibu mfalme, wakamwambia mfalme,
and said to the king, O Nebuchadnezzar,
ewe Nebukadneza,
we have no need to answer you in this matter.
hatuna sababu ya kukujibu kuhusiana na jambo hili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know if we have arrogant men like
Sijui kama tuna watu wa namna hiyo kama Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego. In fact, they are answering the king.
Wao wanamjibu mfalme.
They did not address him as king. Is there a king there? They said to the king, that is a reported word.
Hilo ni
Then the word which is reported is beginning this way.
hili neno ni kwamba, ewe Nebukadneza,
O Nebuchadnezzar, we don't have to answer you on this.
si lazima ama hatufai kukujibu
For this matter, we are not negotiating.
juu ya jambo hili, hatutajadiliana.
They made a remnant decision
Wakafanya uamuzi wa kisalio
that they will confront the king
ya kwamba watamwambia mfalme
after the fire had been added 7 times.
baada ya ule moto kuongezwa mara 7.
They still said, we have no reason of contemplating on this matter.
Wakasema hatuna sababu ya kujadiliana
We are not going to discuss over this matter.
jambo hili, hatutajadiliana.
But listen to what they are saying.
Lakini sikiza walivyosema,
Verses number 17.
mstari wa 17,
Then if that is the case, oh, praise the Lord.
na iwapo hilo ndilo jambo,
Now if that is the case,
iwapo hilo ndilo jambo,
we are not going to serve this small God.
hatutaabudu miungu hii.
That is making a remnant decision.
Huo ni uamuzi wa kisalio.
They knew the consequences of not worshiping the idol
Walijua matokeo ya kutoabudu sanamu,
because it was so visible.
maana ilionekana,
It was so evident before them.
ilikuwa wazi mbele zao, moto ulikuwa unawaka,
The fire was so burning and they saw it. But they said, Oh, Mfalme, we are not going to worship whatever you have erected.
lakini wakamwambia mfalme, hatutaabudu chochote umeinua.
For this matter we are not discussing.
Kwa jambo hili hatujadiliani, lakini julikane kwako Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemtumikia
But let it be known to you, the God we serve, the God we serve will save us.
atatuokoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Making a remnant decision.
Kufanya uamuzi wa kisalio, huo sio mwisho tu.
That is not the end. And I don't love that section so much.
Na hivi basi sipendezwi na hayo.
I love the other section which follows,
Ninapenda hiyo sehemu inayofuatia inayosema hivi.
which says, listen, but if not, listen, these people, they were predetermined.
Sikia. Hawa watu walikuwa wameamua,
They did not consider the outcome.
hawakujali na matokeo.
Even if God is going to save us or God is not going to save us, let it be known
Iwapo Mungu atawaokoa ama Mungu atawaokoa, lakini julikane
that if not, God is not going to save us.
iwapo Mungu atatuokoa,
Let it be known to you that we will not worship your idol.
ijulikane kwako hatutatumikia miungu yako.
These guys, they were determined.
Hawa jamaa walikuwa wameamua,
They made a remnant decision.
walifanya uamuzi wa kisalio.
We can make a decision to serve God in our time.
Pia nasi tunaweza fanya uamuzi wa kumtumikia Mungu.
When the world is dancing a different tune, we don't have to dance like the world.
Wakati ulimwengu unaenda njia hii, si lazima tucheze kama ulimwengu.
When the world is doing their own things in their own way,
Ulimwengu unapofanya mambo yao kivyao,
eti Mungu haangalii roho. Anasema nini? Eti Mungu haangalii mavazi, anaangalia nguo. Anasema Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho.
Ndio hiyo.
When the world is speaking their own things, we don't have to sing the same tune like the world.
Wakati ulimwengu unafanya mambo yao, si lazima tuenende, lazima tufanye uamuzi wa kisalio ya kwamba nitamtumikia Mungu na moyo mkunjufu.
We need to make a remnant decision that I'm going to serve God with the sincerity of the heart. Have you realized
Je, umegundua kwamba
that temptations are more in praise and worship than any other part of department of the church? That the temptations are more in praises and why?
majaribu yako kwenye, maana wao ndio watu hucheza,
Because they are the people who will dance. Eh? And assuming their clothes are so tight,
na Na ninafikiria mavazi yao ikiwa imeshika.
What will happen to the men who are watching?
Sasa wale wanaume ambao tunatazama, alafu itakuwa aje sasa?
I'm not there. What will happen with those men who are watching?
Oh, wale wanaume wanaotazama nao itakuwaje kwao?
What will it be?
Itakuwaje?
So, we don't have to do things the way the world is doing.
Si lazima tufanye kidunia.
We need to do it from the heart.
Tunapaswa kufanya kutoka kwa maana Mungu anachunguza moyo.
Because God searches the heart. He knows what is in your heart. He knows what is deep in your mind.
Anajua kilichoko ndani ya moyo wako. Anajua mawazo yako.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We can worship God on another level with a different spirit and a remnant decision we can make.
Tunaweza abudu Mungu kwa kiwango kingine na roho wa kitofauti na uamuzi wa kisalio uliofanywa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It is high time that we change our mentality, that we are not going to do things the way the world is doing.
Ni wakati tubadilishe nia yetu kwamba tutafanya vile ulimwengu unafanya.
Whatever which happened in Egypt, it was supposed to be left in Egypt.
Yaliyofanyika Misri yabaki Misri,
And if we do not leave it in Egypt, we need to leave them now.
na iwapo hatukuyaacha Misri sasa ndio,
And forsake every state
na tuache na tusahau kila,
without considering what is around us.
bila kujalishwa na kile kimetuzunguka.
Make a decision.
Fanya uamuzi,
We make a remnant decision that I'm going to serve God from the bottom of my heart.
kufanya uamuzi wa kipekee ya kwamba nitamtumikia Mungu na moyo mkunjufu.
Because Nehemiah made a decision to serve God by rebuilding the walls of Jerusalem.
Nehemia akaamua kumtumikia Mungu kwa kujenga tena ukuta wa Yerusalemu.
Because Nehemiah made a remnant decision
Nehemia akafanya uamuzi wa kisalio
of rebuilding the walls of Jerusalem, I can make a remnant decision too, that I'm going to rebuild the walls which are broken in praise and worship, which are broken in any department in the church.
wa kujenga tena kuta ya Yerusalemu. Naweza fanya uamuzi wa kisalio ya kwamba nitajenga tena kuta ambazo zimevunjika kwenye praise and worship, ambazo zimebomoka katika kikundi chochote,
Because Shadrach, Meshach, and Abednego made decisions
kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walifanya uamuzi ya kwamba watatumikia
that they are not going to serve the idol Nebuchadnezzar made.
miungu na sanamu ya Nebukadneza.
We can make a remnant decision to serve God in sincerity and in truth.
Tunaweza fanya uamuzi wa kisalio kutumikia Mungu katika moyo mkunjufu na ukweli.
Finally,
Basi hatimaye
Daniel is making a decision,
Danieli anafanya uamuzi
which is a remnant decision.
ambao ni uamuzi wa kisalio.
The Bible says
Biblia inasema
that Daniel feared God
ya kwamba Danieli akamcha Mungu,
and he prayed to God 4 times a day.
akamwomba Mungu mara 4 kwa siku.
And these other officials who were serving with Daniel, they envied Daniel.
Na hawa viongozi wengine waliotumika na pia wakamwonea wivu Danieli.
And then they wanted to accuse Daniel.
Hivyo
And they seduced King Darius
basi wakamshawishi mfalme Darius
that he may make a decree
ili afanye uamuzi ama andiko
that there is no another God who is going to be worshipped
ya kwamba hakuna Mungu mwingine ataabudiwa ila hiyo.
apart from him. Actually, if you are told you are the one who's going to be worshipped, will you not feel good?
Ama kweli ukiambiwa wewe ndio utaabudiwa, je, hautahisi vizuri?
So he felt good that I'm now going to be worshipped.
Hivyo basi akahisi vizuri. Aha, hivyo basi nitaabudiwa.
Now Darius made a decree.
Hivyo basi Darius akaamua
And this is a decree of Medes and Persians, which does not change.
ya kwamba huu ndio uamuzi wa Persia usioweza badilishwa.
Because they knew this is the only way we are going to trap Daniel.
Maana walijua hii ndio njia pekee watakao mnasa Danieli.
Because Daniel made a remnant decision.
Maana Danieli alifanya uamuzi wa
That in my generation I'm going to serve God
kwa kizazi changu nitamtumikia Mungu.
remnantly.
Aha, katika hali ya kisalio.
I'm going to serve God. I'm not going to consider what other people are doing.
Sitajalishwa na vile wengine wanafanya.
I'm going to make my own decision.
Nitafanya uamuzi wa kipekee.
Now, the Bible says,
Hivi basi Biblia inasema
then they set a trap
wakaweka mtego
so that they may get hold of Daniel.
ili wanase Danieli.
Then the king declared and made a decree in the land.
Hivi basi mfalme akaamua, akafanya uamuzi,
And he said, everybody now must worship me.
akasema hivi basi kila mtu lazima niinamie.
And then the Bible says what?
Na hivi basi Biblia inasemaje?
Daniel went as his norm was. And he went and closed the windows, opened the window and closed the door.
Danieli akaingia kwenye chumba na akafunga dirisha na milango.
And he Opened the window headed to Jerusalem.
Na hivyo basi kwenye dirisha lililoelekea Yerusalemu akaliweka wazi.
The Bible says then Daniel prayed.
Na Biblia inasema Danieli akaomba.
Making a remnant decision has got a consequence.
Aha, uamuzi wa kisalio basi una matokeo yake.
Then Daniel prayed.
Danieli akaomba.
When Daniel prayed, the men who had laid a trap for him,
Danieli alipoomba, wale watu waliotega mtego kwake
they came and got hold of Daniel.
basi wakamnasa Danieli.
And they reported the matter to the king. Hey, King Dario.
Wakajulisha mfalme. Amen.
Hey, King Darius.
Ewe mfalme Darius, ishi milele.
Live for long. Live. Remember what you said.
Kumbuka ulichokisema.
You said that we need to worship you and no another God to be worshipped.
Ukasema tunapaswa kukuinamia wala si Mungu mwingine.
And then the Bible says, oh, thanks for media.
Na hivyo basi Biblia
And they went before the king and spoke concerning the king's decree.
wakaenda mbele za mfalme na wakamwambia,
Have you not signed a decree
je, haujapiga sahihi kwa sheria
that every man who petitions another god or man within 30 days except you, O king,
ya kwamba kwa kila mtu atakayeinamia miungu mingine na kwa siku 30, mfalme,
shall be cast into the den of lions?
ya kwamba atatupwa katika tundu la simba?
Then the king answered
Na hivyo basi mfalme akajibu akasema,
and said, yes, this is true.
ni ukweli,
According to the law of the Medes and Persians, which does not alter.
kulingana na sheria ya Wamedi na Wapersi isiyoweza badilishwa,
Haiwezi badilishwa.
haiwezi badilishwa,
It can never be changed.
sheria isiyobadilishwa.
So they made a law against Daniel's remnant decision.
Wakafanya sheria kinyume na uamuzi wa kisalio ya Daudi, ya Danieli.
And then the Bible says,
Sama. Na hivi Biblia inasema kwamba,
so they answered and say, oh, okay. And then the Bible says downwards.
na pale chini Biblia inasema
Give us the next verse, please. We conclude. Verse number 14. And the king, when he heard these words, was greatly displeased with himself and set his heart on Daniel to deliver him.
nayo,
And he labored till the going down of the sun to deliver him.
haleluya,
But in vain. He was not able. Why? The law of the Persians, the Medes and the Persians, is unchangeable.
ya kwamba ile sheria haingeweza kubadilishwa.
The Bible says, then Daniel was thrown into the den of lions by just making a remnant decision.
Biblia inasema basi Danieli akatupwa kwenye tundu la simba kwa sababu ya uamuzi wa kisalio,
This day, God wants you to make a remnant decision,
ya kwamba tunapaswa kufanya uamuzi wa kisalio licha ya maeneo.
regardless of the surrounding. We can live
Tunaweza ishi ama aje?
by making a remnant decision.
Tunaweza ishi kwa kufanya uamuzi wa kisalio.
See what is happening to Daniel.
Angalia kinachomtendekea Danieli.
Daniel is thrown into the den of lions,
Danieli akawekwa kwenye tundu la simba,
but the lion did not touch him.
lakini simba hawakumdhuru.
I'm so much pleased with that one
Ninafurahishwa na hilo
because the lion saw the Lion of Judah in Daniel's life.
kwa sababu zile simba ziliona simba la kabila ya Yuda ndani ya Danieli.
Inside Daniel, the lion, they are carnivores.
Ndani ya Danieli.
How do we call them?
Unajua simba ni wala nyama.
They are carnivores. They eat meat, but they cannot eat their fellow lion.
Simba ni wala nyama. Simba ni wala nyama, lakini hawawezi kula simba mwenzao.
So they saw the Lion of the tribe of Judah in Daniel.
Hivyo basi wakamuona simba wa kabila la Yuda ndani ya Danieli.
But in the morning,
Lakini alfajiri, asubuhi,
the Bible says the king went there and said, oh, Daniel,
Biblia inasema kwamba mfalme akaenda pale na akasema, Danieli, je, Mungu wako?
is the God. Yeah, we see there. Yeah, my God sent his angel and shut the lion's mouth
Mungu alimtuma malaika na akaziba makao
so that they have not hurt me, because was found innocent before him.
kwamba hayakunidhuru, maana nilikuwa innocent.
Now the king is throwing this man in. I want you to see what is happening with this man, and then we conclude.
Ningependa tuone kile kinachotendekea watu hawa alafu tumalizie.
The Bible says they did not touch the ground.
Biblia inasema walipotupwa pale mahali Danieli alikuwa kuguza chini,
There was no the Lion of the tribe of Judah inside them.
maana ndani mwao kukuwa na simba wa kabila ya Yuda ndani mwao, kufanya uamuzi wa Kisalio.
Making a remnant decision. Sacrifices can be many. But every trap of the enemy, every snare of the enemy is made to fail.
Lakini kila mitego yote adui inashindwa,
Because God's deliverance is always within his saints.
kwa sababu ulinzi ama malaika wanazunguka watu wake, maana yeye ni Mungu mwaminifu.
Because he is a faithful God. So may you be challenged that we can make a remnant decision and God can be glorified in your life.
Hivyo jitie changamoto kwamba unaweza fanya uamuzi wa kisalio na Mungu atukuzwe.
You can decide to make a remnant decision in your life
Ukifanya uamuzi wa kisalio maishani mwako,
and make a remnant decision in your marriage
na ukifanya uamuzi wa kisalio kwa ndoa yako,
and make a remnant decision in your social life
na ufanye uamuzi wa kisalio
and make a remnant decision in your ministry that I'm going to serve God with sincerity and in truth.
na ufanye uamuzi wa kisalio katika huduma yako, ya kwamba nitamtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu na kwa wazi, naye Mungu atatukuzwa maishani mwako, maana yeye ni Mungu mwaminifu.
And God will be glorified in your life because he's a faithful God. We can put our hands together as we welcome Pastor G to come and complete for us.
Weka mikono yako pamoja tunapomkaribisha mchungaji G.
Let us celebrate.
Basi tupigie mchungaji makofi.
Hallelujah, the preacher for that wonderful word.
Tupigie mhubiri makofi kwa hilo neno la nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many are blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
How many have aspired to make a radical decision in their lives?
Wengine wangapi wametamani kufanya uamuzi wa kisalio?
Hallelujah.
Haleluya.
This decision
Uamuzi huu
is not made by God.
haufanywi na Mungu.
This decision is made by us.
Uamuzi huu ni wetu.
It's made by the Daniels.
Unafanywa na kuamuliwa na Danieli, unaamuliwa na Majoshua.
It's made by the Joshuas. It's made by the Nehemiahs.
Pia kina Nehemia ni uamuzi wao.
In respect of time,
Kwa sababu ya muda,
I want us to stand on our feet.
ningeomba tusimame kwa miguu yetu.
I know God has ministered to you.
Ninajua kwamba Mungu ametuhudumia,
And I know there's an area
na ninajua kuna eneo
that needs a decision from you.
ambalo linahitaji uamuzi kutoka kwako, uamuzi wa kisalio,
A remnant decision. So that your life does not remain the same.
ndiposa maisha yako isibakie jinsi vile tena.
I want us to pray for grace to make this remnant decision.
Ningependa tuombe neema ya kufanya uamuzi huu wa kisalio.
We have been told one person made a decision to worship.
Tumejuzwa mtu mmoja akafanya uamuzi kuabudu,
Another one made a decision to rebuild the king.
mwingine akaamua kujenga ukuta,
Another one made a remnant decision
mwingine akafanya uamuzi wa kisalio
to serve the Lord.
kumtumikia Mungu.
He says, me and my house, we make this remnant decision.
Anasema mimi na nyumba yangu tunafanya uamuzi huu kwamba tutamitumikia sanamu.
We will not serve idols. You know your life better.
Wewe unajijua vizuri
And you know what decision needs to be made.
na unajua ni ufahamu upi unaokupasa kuamua.
So I want us to ask the Lord for grace to make that decision.
Hivyo basi ningependa tuombe neema ya kufanya uamuzi huu.
And then as we make that decision,
Na tunapofanya uamuzi huu,
we tell God, help me to stick to this decision.
tuambie Mungu tusaidie kudumu kwa uamuzi huu.
I don't want to make it and then I retreat.
Sitaki niufanye na nirudilee nyuma.
Then I backslide.
Hivyo na nirudi nyuma.
I want to stick to that decision.
Nataka nikwamilie kwa uamuzi huu.
The decision is yours, but God can empower you to make the decision.
Uamuzi ni wako, lakini Mungu anaweza kukuwezesha kufanya uamuzi.
Mwambie akuwezeshe ufanye uamuzi huo,
Ambia Mungu akuwezeshe kufanya uamuzi huu
and that you may stick to that decision.
na ukadumu kwenye uamuzi wenyewe.
It is possible.
Inawezekana.
Sometimes our life needs a decision to change.
Mara nyingine maisha yetu inahitaji uamuzi wa kubadilika.
We don't need many things.
Hatuhitaji mambo mengi.
We just need to make a decision ourselves.
Tunapasa kuamua tu kivyetu.
We don't need hands to be laid on us.
Hatuhitaji kuwekelewa mikono.
There are times you don't need God to do anything.
Kuna nyakati hauhitaji Mungu kufanya kitu.
You need to make a decision yourself.
Wewe unapasa kuamua mwenyewe.
Evaluate your life.
Chunguza maisha yako.
Ask the Holy Spirit, what decision do I need to make today for my life to change?
Uliza Roho Mtakatifu, uamuzi upi napasa kufanya leo?
Even if it is not popular decision,
Hata kama sio uamuzi wa unaofaa,
unaofanywa na watu wengi ni wa kisalio.
unaofanywa na watu wengi ni uamuzi wa kisalio.
Niambia Mungu akuwezeshe kufanya uamuzi.
Ambia Mungu akuwezeshe kufanya.
Bwana, tunachagua. Naamua ni wewe, na wachana na miungu. Naamua ni wewe kuanzia leo.
Naamua ni wewe kuanzia leo.
Naamua kuimprove my prayer life.
Naamua kuimprove my prayer life.
I decide to begin to fast and pray.
Ninatamani kuanza kufunga na kuomba.
I make a decision to be serious about building your kingdom.
Ninaamua leo kumakinika na kujenga ufalme wako.
I make a decision to surrender to God fully.
Ninaamua leo kusalimisha kwa Mungu kabisa.
I make a decision to worship the Lord in spirit and in truth.
Ninaamua leo kuabudu Mungu katika roho na kweli.
I make a decision to change my company,
Ninafanya uamuzi kubadilisha company yangu, kubadilisha marafiki zangu.
to change my friends. I make a decision to stop complaining.
Ninafanya uamuzi kuacha kunungunika.
I make a decision to stop rebelling,
Nafanya uamuzi kuacha kuasi,
to renounce the spirit of Korah, Abiram, and Dathan.
kukana roho ya uasi.
I make a decision in my life to be faithful to God.
Nafanya uamuzi maisha ya kuwa mwaminifu kwa Mungu.
I make a decision to submit to the authority of this church.
Nafanya uamuzi ya kunyenyekea kwa mamlaka ya kanisa hili.
I make a decision to obey and honor my parents.
Ninafanya uamuzi kutii na kuheshimu wazazi wangu.
Somebody needs to make a decision.
Wengine wetu lazima tufanye uamuzi.
There is a life of a person in this place.
Kuna maisha ya mtu mahali hapa.
There is no devil.
Hakuna shetani.
You only need to make a decision.
Unapaswa kufanya uamuzi.
Make a decision to wake up early.
Fanya uamuzi wa kuamka asubuhi.
Make a decision to believe the word of God.
Amua kuamini neno la Bwana.
Make a decision to believe the promises of God.
Amua kuamini ahadi za Mungu.
This afternoon, a decision is what is remaining for our life to change.
Adhuhuri ya leo uamuzi ndio unabakia.
Make that decision.
Fanya uamuzi.
Make that decision.
Fanya uamuzi.
Make that decision.
Fanya uamuzi.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. As they give us this song, I want you to stand and declare your decision. Let your situation hear your decision. Just declare. Declare in the presence of God. There is power in confession. Tangaza uamuzi wangu ni huu.
The King of Glory.
Tumshangilie Bwana wa utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Raise up your hand as we pray.
Nyosha mikono yako juu tunapoomba.
We have heard your word.
Tumesikia neno lako
And Lord, there are many decisions
ya kwamba kuna maamuzi
that are what is left in our lives,
yaliyosalia maishani mwetu,
that our lives be transformed,
ndiposa maisha yetu yabadilike,
that we may receive new beginnings,
ndiposa tupokee mianzo mipya,
that doors may be opened in our lives.
ndiposa milango ifunguke maishani mwetu.
We admit and we acknowledge that most of these decisions are not easy
Tunakubali, tunasadiki kwamba baadhi ya maamuzi haya si rahisi,
because they are not popular decisions.
kwa maana sio maamuzi ya kawaida.
We don't see our friends making this decision.
Hatuyaoni marafiki zetu wakiamua,
We don't see other Christians making this decision.
hatuoni Wakristo wengine wakifanya maamuzi haya.
These are remnant decisions.
Ni maamuzi ya kisalio,
And though they are difficult decisions to make,
na ingawaje ni maamuzi yaliyo magumu kufanya, ndiyo yaliyosalia,
they are what is left that our lives may be changed, that we may see the hand of God, that we may see door open, that we may be shifted to other levels of glory.
ndiposa maisha yetu yabadilike, ndiposa tuone mkono wa Bwana, ndiposa tuone milango ikifunguliwa, ndiposa tuinuliwe kiwango kingine cha utukufu.
We receive the grace to make remnant and difficult decisions.
Tunapokea neema ya kufanya maamuzi yaliyo magumu na ya kisalio.
I rebuke the spirit.
Ninajenga roho,
I rebuke every spirit
ninakemea kila roho ya kurudi nyuma
of backsliding and forgetting the decisions that we have made.
na kusahau maamuzi tuliyofanya.
And I pray the decisions that we have made in your house today,
Na ninaomba maamuzi tuliyofanya nyumbani mwako leo,
we are going to stick to those decisions.
tutakwamilia kwa maamuzi hayo.
We are going to break some companies.
Tutaharibu mahusiano,
We are going to worship in spirit and in truth.
tutaabudu katika roho na kweli,
We are going to make radical adjustments in our lives.
tutafanya marekebisho ya kweli maishani.
And as we make this decision, may our lives change.
Na tunapofanya maamuzi haya, wacha maisha yetu yabadilike.
The change that we have been waiting and it never comes,
Mabadiliko tuliyoyasubiri ya kakawia, wacha ije maishani mwetu.
let it come in our lives. The new dimension and levels that we have desired for long,
Viwango vingine ambazo tumetamania zaidi,
that we have prayed and they never came,
tulioziomba na zikuja,
because they were never meant to come through prayer.
maana ya kufanywa kuja kwa maombi
They were meant to come through some decisions.
yalikusudiwa kufanyika kwa maamuzi.
May they come in our lives from this moment.
Wacha ikuja maishani mwetu adhuhuri ya leo.
I pray for grace for difficult decisions
Naomba neema ya maamuzi yaliyo magumu
to rest upon every man, every woman in this church, and every youth in this church.
ijilie kila mtu, kila mwanaume na mwanamke kanisa, na pia kwa vijana.
May May be our month of making needed radical decisions
Wacha mwezi uwe ni mwezi wa kufanya maamuzi,
that our lives may be transformed.
ndiposa maisha yetu yakabadilike.
Thank you for your servant.
Asante kwa mtumishi, kwa neno lako.
Continue to anoint him.
Zidi kumtia mafuta mabichi, zidi kumtumia kwa kizazi hiki kwa utukufu wako.
Continue to use him in this generation for your glory. In Jesus' mighty name, we pray and we believe.
Kwa jina kuu la Yesu tunaomba na pia tunaamini.
Celebrate the Lord.
Shangilia Yesu.
Hallelujah.
Amen.
We can have our seats.
Basi unaweza kaa kwa kiti chako
Amen. In the presence of God.
uweponi mwa Bwana.
We came to the feet of Jesus
Tumekuja miguuni pa Yesu
from morning.
tangu asubuhi,
And now we don't want to come to the feet.
na hivi sasa sitaki tuje miguuni pake.
We want to come to the table.
Nataka tusongelee mezani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus not only invites us to the feet.
Yesu atualiki tu kwa miguu yake.
The Bible says in that night,
Biblia inasema usiku ule
he did not invite them to the feet.
hakualika miguuni pake,
He invited them to the table.
aliwaalika mezani pake.
As I say this, I want those who are outside to come.
Ninavyosema hivi, naomba walioko nje kuingia ndani.
When Jesus gave an invitation for people to come to the table,
Yesu alipopeana mwaliko